GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.
Poa.
Shabiki wa Azam FC, jina lako kwanza unaitwa nani?
Naitwa Santana Azamu, natokea Maji Matitu cha Simba. Ndio mimi natokea.
Leo mmeweza kupata ushindi mnono kabisa mabao 4-2. Una lipi la kuwaambia wachezaji wenu na mashabiki wenzako wa Azam FC?
Mimi nachowaambia mwaka huu tuna jambo letu, na mwaka huu kwenye jambo letu safari ndo nani zinaanza. Sio mikoani, sio nyumbani, hatupotezi pointi. Hatutoi sare, kila mtu anaokuja anachukua nani, tunampa dozi kutokana na hali yake. Mgonjwa akikuwepo kidogo mahututi tunampa moja, akikuwepo kidogo bado ana afya zake tunampa mbili, tatu na kuendelea. Mwaka huu kila anaokuja hapa anakufa. Na mikoani vile vile tunapata pointi tatu. Mwisho wa siku tunaenda kutoa ubingwa 2020 2021. Azam FC ndo mabingwa.
Prince Dube amekuwa akifanya vizuri kila mechi anafunga. Unadhani ataenda kushindana na mshambuliaji wa Simba, namzungumzia Meddie Kagere?
Yule Dube ni hatari. Kweli Kagere anafunga, lakini yule Dube ni kazaliwa kwa sababu ya kufunga. Na mwaka huu yule anapiga kuanzia goli 30 na kuendelea. Asimpe majeruhi, awe kwenye kiwango kile kile kuanzia goli 30 na kuendelea. Dube anaenda kutoa kwenye ardhi ya Tanzania, ndo anakuwa mfungaji, na mdau Azam FC wanakuwa mabingwa.
Unawaambia nini mashabiki wale wa timu hizi kubwa, nazungumzia Yanga, Simba, wanajitapa kwamba watachukua wao ubingwa na nyinyi mmesema mna jambo lenu Azam FC?
Ni kweli mimi nawaambia Simba na Yanga wajiandae, wajipange, sisi tupo na pale hatushuki. Kuna nani konda tunani alikuwepo kaka nani anaendesha gari ya dereva leseni ana. Mwisho wa siku ile konda kaendesha gari mwenyewe, mwenye leseni yangu nishachukua gari yangu na nimekaa juu. Na pale stoki kila anaopita mbele kamba, awe Simba awe Yanga, nawaambia hii yani wasikie kabisa, kamba wote. Mimi hawaniwezi, mimi Azam nipo vizuri. Kila kitu, wachezaji, miundombinu nini, yani nipo vizuri, yani mimi sifeli sehemu yoyote, ila wao tu wanaleta mpira wao wa kijanja janja, na ndio maana mimi wananifelisha, lakini mimi sifeli. Mwaka huu unaenda kutoa ubingwa. Ila nawaambia Watanzania, hii mechi leo tumemaliza, tukutane tarehe 11 kwa Mkapa, tuna jambo letu kwa sababu Tanzania inacheza pale. Nawaambia tukutane pale tuujaze uwanja Tanzania kwa Mkapa. Leo sisi tushamaliza na tunaongoza ligi. Asanteni sana.
Haya, poa. Mambo kaka.
Safi kabisa.
Shabiki wa Azam FC, jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa Chito aka Baba Faridi Musa.
Leo mmepata ushindi mnono wa mabao 4-2 mbele ya Kagera Sugar. Kwanza umeonaje mchezo wa leo?
Ya mchezo wa leo nimefurahia sana, mchezo wa leo nimefurahia sana kwa sababu wachezaji wako na ari kabisa kwa ajili ya ligi. Kwa hiyo mchezo nimefurahia vizuri sana.
Unawaambiaje wale mashabiki wa timu kubwa, nazungumzia Yanga, Simba, katika ubingwa wa msimu huu hapa?
Yaani kauli mbiu yetu sasa hivi Azam FC kama Azam tuna jambo letu. Kwa sababu katika kipindi ambacho kilichopita tulipoteza misimu mingi sana katika nafasi za juu. Kwa hiyo sasa hivi tuna jambo letu, wakae tayari. Tunafukuza mwizi kimya kimya.
Unadhani Prince Dube kwa alivyoanza kila mechi anafunga, kila mechi anafunga, ataenda kushindana na top score wa ligi msimu uliopita, namzungumzia Meddie Kagere?
Hiyo inawezekana vile vile kabisa, inawezekana kwa sababu kila mtu anaona, kila mtu anamuona Prince Dube namna anavyo perform kila mechi, na hata kama yeye asiposhinda anatoa assist. Yaani kiufupi ni kwamba kila mtu anaona mchezo wa mpira sio kama mchezo wa karata, mchezo ambao uko wazi kabisa, kila mtu anaona. Hivyo vitu vinawezekana kabisa, wala sio swala la kusema labda ni kificho. Hilo jambo liko wazi, linaeleweka.
Haya, poa.
Asante.
Tuna jambo?
Tuna jambo letu.
Mambo.
Poa, nashukuru Mungu.
Kwanza umeuonaje mchezo wa leo? Mmeibuka na ushindi mnono kabisa wa mabao 4-2 mbele ya Kagera Sugar.
Mchezo kwanza ulikuwa mgumu sababu ni mchezo ambayo timu kubwa hizi zikikaa juu pale wakianza inakuwa ni shida sana, na waamuzi wetu hao unawajua wa Tanzania. Kwa hiyo walikuja hapa kwa maagizo maalum wale Kagera. Mpaka half time mchezo mgumu, tumeingia goli zikawa ziko safi clear kabisa, wanachomoa, lakini kiukweli kabisa tunafurahi na Azam tumesajili. Ndio maana tunakwambia Azam FC tuna jambo letu, na pale juu sisi hatuondoki kabisa, hatuondoki, na mechi zote za timu kubwa zitakuja hapa, tutawafunga hapa na kwao tutawafunga, sababu tuna timu bora, timu nzuri kabisa.
Unadhani kwa ushindani wa sasa hivi uliopo katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara mnaweza mkaichukua ubingwa wa msimu huu hapa?
Tunachukua ubingwa mapema sana bila kufungwa.
Kama tunachukua ubingwa 2012 na 13, tunachukua na huu tena bila kufungwa, sababu kombe hili sio kombe la corona. Na ni mechi ile na ni ubingwa ulioisha ule ni kombe la corona ambalo la watu kuumwa tukawachia Simba, lakini hili kombe la sasa hivi halina corona, halina ugonjwa wote, tunalichukua bila matatizo yoyote.
Unamzungumzia mshambuliaji wenu, unamzungumzia Prince Dube, ataenda?
Handsome boy Prince Dube. Handsome boy Prince Dube bwana, kwanza muonekano wake ni kama askari. Alivyonyoa kama askari, mstaarabu kabisa, hana mbwembwe, mpe akuweke. Kwa hiyo yule jamaa ubora wake ndio maana yupo Azam, na sisi Azam ni chuo cha mpira. Wako vijana hapo ambao walikuwa B wameenda juu, na kiukweli kabisa uwanja wetu huu sasa hivi tunautendea haki. Ukija hapa ni machinjioni. Kwa hiyo Azam FC tuna jambo letu mwaka huu.
Nikushukuru.
One love.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.